Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town. Mji mzito huu, mji unazidi kupamba moto. Bwana Zari the Boss Lady ameendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, maana yupo nchini Tanzania na anazidi kuvimba kutuonyesha kwamba yes I am here, au sio? Bwana, itakumbuka kwamba juzi kati hapa Hamisa Mobetto bwana amelamba dili nono la kuwa balozi wa pads za HQ, yes. And baada ya kuwa amemaliza kulamba dili nono hilo, alitoka kwenye vyombo vya habari akatueleza kuhusiana na dili hilo, na ikaonekana kwamba amefocus sana na madili, yani yeye hana muda wa hivi vijembejembe vinavyoendelea na swala Zari kuja nchini halimtishi. Sasa Zari bwana akaona isiwe kinyonge bwana, mimi sio mnyonge kiasi hicho. Kama kawaida tunamfahamu kwamba ni mtu anayependa bato, yani ile titi for tat, ukijibu ukinipa nipe nikupe, ukitoa natoa, ukileta naweka. Bwana huyo ndo Zari the Boss Lady. Sasa tuliona juzi kati alikuwa ajibizana na Mange Kimambi, maana Mange Kimambi bwana alimkalia kooni. Sasa baada ya kumalizana na Mange Kimambi amehamia kwa Hamisa Mobetto bwana, kwamba usivunge sana, usivimbe sana, kwamba wewe una madili hata sisi pia tuna madili yetu. Bwana, kama unavyoona kwenye video hiyo hapo amepost Zari the Boss Lady kupitia kwa site kwa Instagram, alafu akaambatanisha na caption iliyokuwa inasema kwamba as a brand ambassador of Soft Care diapers and Clean Soft Washing Powder, kwamba nikiwa kama balozi, yani balozi wa brandi ya Soft Care diapers, tunafahamu hizi diapers za watoto, yes, Soft Care pamoja na Clean Soft Washing Powder. Hii ni sabuni ya kufulia ya unga. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa brand ya Soft Care pamoja na Clean Soft Washing Powder, had a major meeting yesterday regarding our new project, I mean our new product, kwamba nilikuwa na mkutano mkubwa, yani mkutano mkuu jana, na ilikuwa ni kuhusiana na product yetu mpya, inamaanisha kwamba wana bidhaa na wanataka kuja ku launch mpya. Alafu akaendelea kusema can't wait for you to see this one, stay tuned, kwamba yani natamani, yani siwezi kusubiria kwa wewe ili uweze kuishuhudia bidhaa hii, kwa hiyo kaa mkao wa kula, au sio? Hicho huyu ni caption ambayo ameandika Zari the Boss Lady kupitia kwa site kwa Instagram, kitu ambacho kimeenda kuamsha mashabiki bwana waliokuwa wamelala. Bwana we, sasa naomba nisiongee mengi sana sasa hivi, naomba tu nikupitishe kwenye comments wakati ukiendelea kusikiliza comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho amekipost Zari, na wewe pia dropisha comment yako hapo chini, au sio? Ili tuende sambamba, sawa eh? Kabisa kabisa. Sasa huyu hapa anaitwa Zari Nation, yeye ameandika akasema gari zote za Baba T zilizotumika ila Madam Korean retired woman alikodisha magari. Jamani, mnasikia hii ni jina jipya akapewa Hamisa Mobetto, anaitwa Madam Korean retired woman. Jamani, jamani, wambea sisi wambea kwamba kweli leo hii Hamisa Mobetto anaitwa Mkorea aliyestaafu. Haya bwana, anasema kwamba gari zote zilizotumika ni za Diamond, za Baba T. Baba T ni Baba Tifa ambaye Diamond Platnumz. Magari hayo unayoona yote hayo magari hayo unayoona hapa hayo magari bwana ni ya Diamond Platnumz, au sio? Wakati sasa analifaa kwamba upande wa pili kwa Hamisa Mobetto bwana anasema mpaka mabodyguard wake wote ni timu Zari, maana waligoma kumfungulia mlango. Kwamba yani unakumbuka kwenye ile clip kwamba yani mpaka yeye aliamua kuamrisha bodyguard aweze kumfungulia mlango. Yani wale mabodyguard waliokuwa kwa Hamisa Mobetto ni timu Zari. Kwamba umewalipa lakini bado wanagoma kufungulia mlango, au sio? Bwana, hizi ni comment ambazo zinaendelea kuchochea huu moto uzidi kuwaka pande hizi mbili ambazo zinanyukana kuvimbiana kuoneshana nani zaidi. Huyu hapa anasema wale wa ubalozi wa kuomba ili tu tuitwe ambassador, ili tu kiki mjini, lakini bank balance zinasoma zero. Tuna comment wapi? Jamani, jamani, mji huu na mambo nyie, kwamba Hamisa Mobetto bwana eti ubalozi wake ule ni wa kuomba tu ili kusudi aonekane naye ana kiki mjini, lakini akaunti benki au benki akaunti inasoma sifuri. Kweli jamani?
Yana ukweli haya? Hebu dropisha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV. Tukiendelea kusogezea. Huyu hapa anaitwa Vicky Kileo ameandika, mbona kule kwa Tununu hakuna makuku, wakomeshe mama. Unavyoona video hii hapo bwana, Zari design fulani kama yuko ananyambulisha makuku, anakula makuku kwamba anasema mbona kule kwa upande wa pili kwa Hamisa Mobetto tukuona hiyo makuku jamani, kuliko ni bwana, comment ni nyingi sana mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, comment ni nyingi sana. Mashabiki wametiririka, watu wakimpongeza, kila mmoja akisema hongera Mama T, kwamba mwache mama na nyota yake. Comment ni nyingi sana, ikionekana wengi wanaonesha kumpenda sana Zari jamani, jamani, kuliko ni jamani nyie wa Bongo. Hamisa Mobetto si Mtanzania mwenzetu jamani, mbona sasa inaonekana design fulani kama wengi wanamkubali Zari jamani kuliko Hamisa Mobetto. Jamani wa Bongo mnapoteza uzalendo nyinyi. Bwana, comment ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine anasema kuna mtu juzi kapata ubalozi wa pad, basi hadi kutembea akawa hawezi tena. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi mjini hapa. Kwamba yani Hamisa Mobetto alishinda kutembea. Huyu hapa anatuambia no media, no press conference, no commands for the door to be opened, just queening, move in silence queen. Bwana, kwamba yani hakuna cha media, hajaitwa waandishi wa habari, hakuna cha press conference kama hicho kifanya Hamisa Mobetto, wala hamna ile kuamrisha nifungulie mlango. No. Yani kimya kimya kama malikia unanyata nyap nyap nyap. Bwana huyu hapa anaandika hi, I am Muhammad Egyptian, you beautiful like you very much. Okay, sawa. Huyu hapa anaandika unafikiri una mpinzani sasa Mama T? Woi, aha, you are the best dada, hakuna mpinzani. Yani wewe ni hauna mpinzani, au sio? Bwana, comment ni nyingi mno. Huyu hapa anasema ukisikia mtu amekuja kwako na kupiga mbele ya mkeo na watoto wako ndio hivi yani. Zari anatuburuza mwe. Kwamba yani amekuja kwetu Tanzania lakini anavimba kuzidi wa Tanzania na bwana anapata support kutoka kwa Tanzania. Yani unakuja unapigwa mbele ya mke wako alafu bado mke wako ndiye anachangia kukupiga. Ndio hiki ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Bwana, mambo ni mengi. Huyu hapa anasema komesha mama, komesha mama T. Anatumia ile kauli ya Aristotle. Huyu hapa kamtaji anasema wengine wanaomba kufunguliwa milango, but wa Queen mlango unafunguliwa kabla hajafika kwenye gari. Ai bwana, wabongo wanachunguza jamani. Haya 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 jamani. Huyu hapa anasema huyu ndio ambassador sasa. Yule mwingine ni mwanaharamu tu, balozi wa bandage. Jamani jamani jamani, wabongo sisi tuna maneno jamani. Bwana, comment ni nyingi sana. Hebu naomba niishie hapa kwa muda huu, alafu baadaye nitakuja kupa mwendelezo wa comment za wadau, maana bwana, ukisoma comment hizi unacheka mpaka mwenyewe una enjoy. Sasa hebu dropisha comment zako hapo ili kusudi anayepitia comment story hii inayo wakati anaendelea kuisikiliza au anapitia comment yako hapo chini, aendelee kuenjoy na kupeana burudani. Bwana, Zari amekuja kutufurahisha Tanzania bwana, au sio? Hebu dropisha comment yako hapo chini hapo, mimi tapita nayo, au sio? Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kali zote kali hapa mjini kila anapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.